Kidogodogo.
Ilikata mbona?
Hajapokea.
Ulimpigia Irene?
Nilimpigia zaidi ya mara tatu.
Ila yote kwa yote mimi nimpongeze Irene Uwoya, anajua kuishi maisha yake yeye mwenyewe. Hana habari na watu, hana habari na chochote, anaishi maisha yake yeye mwenyewe.
Maisha yake mwenyewe binafsi.
Sema usemavyo, ishi ufanyavyo, lakini anaishi maisha yake.
Idrisa, kwani hii topic yako mbona hivi? Mtulie tumwachie Juma kwanza. Ehe.
Irene amecheza pati yake vizuri. Irene binti mzuri, mrembo, anajua kujimaintain mwili wake, anajiweka vizuri, umeelewa vizuri.
Sana mrembo jini lile.
Na ndio maana nasema hivi, jamani watoto wa kike, dada zangu, tumieni mitandao vizuri. Kama mmepata nafasi hata kuigiza, basi tumia kipaji chako vizuri. Irene dalili ikaonekana, chuki, hasada. Irene anatembea na kigogo mzito, si wa Tanzania, nje ya Tanzania. Yaani itoshe kusema hivyo.
Nje ya Tanzania sio ndani.
So ndani ya Tanzania, ni nje ya Tanzania, na ndio anamwezesha. Tumempigia simu Irene Uwoya, simu zilikuwa za moto, lakini sikuishia hapo. Dida, unajua kama najua na unataka wewe kujua.
Ndio. Nataka kujua zaidi.
Nakupa hiyo. Tumeongea na mtu wa karibu kabisa, meneja wake Irene Uwoya, anaitwa Loi.
Ah, Loi.
Mweke Loi hapo.
Hata jana nimelala saa 12 nimeamka sasa. Nilivyoamka nikakosa usingizi ndo nikaanza kunywa.
Unakunywa asubuhi?
Jana yani ile nilivyoamka saa 7 ndo nikanywa mpaka hiyo saa 10, saa 11 ndo nikalala tena.
Basi nikateni tiketi hata Ijumaa kwa Jumapili jamani. Mimi naye binadamu na bandama.
Ngoja nimwambie Kini.
Mwambie tili kama sio familia. Kitu gani hiki?
Ngoja nimwambie Kini.
Irene jamani, Irene jamani. Irene ana kiwanda cha kufatua hela eh?
Anakiona alitoa wapi?
Au usiku anatengeneza hela, asubuhi anatumia. No.
Tungekuwa hivyo sasa kina Loi wote tungekuwa matajiri.
Yaani nikwambie kitu, hamna, kuna kile inaitwa hata rafiki zake wanamuonea wivu. Yaani wivu lazima.
Hiyo ni kweli.
Wivu lazima.
Hiyo ni kweli.
Wivu lazima, kumsema pembeni lazima atakuwa wanamsema.
Hiyo ni kweli. Sio tu kumsema, wanamsema kuna mtu mpaka wanajisahau akilewa anaongea mbele yetu. Mbona wapo wengi tu tunaangalia.
We. Irene jini lile namba moja, tabaki kuwa namba moja tu. Kuna dadeki.
Wanaongea, akumbuke kujenga kwa sana. Hata jamani kwetu sisi Mbezi Beach unaenda kujenga wapi?
Eti. Afu kwa Irene mambo safi, sio njanja.
Mkitegemea mimi nife sijui mkitegemea mimi nife sijui nikazikwe kijijini, sawa nitaenda kita kijijini kwetu, sasa kuposti kijijini kwao.
Ndio.
Sio kama kwa kina Loi iko hivyo.
Haya bwana. Na Irene anakomesha, anatupostia kigogo Insta story. Anatuvuruga. Jana kweli, jana nilikuwa kwenye sauni moja hivi Kinondoni pale. Si anatembea na kigogo mmoja hivi, anamposti Insta story, ndio yule yule ndo anamwezesha. Sasa kama ni bahati na nyie simtembee naye.
Kama yani, alafu Juma, kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Kuna kuwa na mtu mwenye hela na kuna kuwa na mtu anayetoa hela.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Hilo ndo nashindwa kuchanganua.
Alafu kingine wanasema hivi elimu mnafanya kazi gani? Ina maana wao hawajui kama elimu ni msanii.
Yaani naomba leo nasubiri jibu lako la Ijumaa kwa Jumapili.
Haina shida, ngoja nimwambie amelala sasa hivi, ila ataamka. Akiamka namwambia, alafu tutaona tunafanyaje.
Salimie sana, endelea kula bata. Maana zile dola nikasema huyu Loi huyu, hizi dola kuziweka kitandani hizi.
Haya,
Hii idea ya Loi.
haina noma, usiwaze, namwambia amelala sasa hivi.
Tajiri kalala.
Tajiri kalala, tajiri anaamka saa 8 mchana.
Mka saa 8.
8 mchana.
Alafu bata linaendelea.
Hapo kasema kuna vitu viwili, kuna mtoa hela na mwenye
Mwenye hela.
Na mwenye hela.
hela.
Yaani
Sasa
Lakini kweli
hapo unajua unaweza kawa na mtu ambaye ana pesa lakini asikupatie pesa, japo mpenzi wake.
sijaelewa hapo anamaanisha nini. Ah, kwa hiyo huyu mtoa hela.
Huyu mtoa pesa na ana pesa.
Kwa pesa.
Ehe.
Lakini kweli Dida, unaweza kuwa una date na mtu kweli, wapo ambao unaweza kuta unaambiwa tu
Hivi wako wapi hao?
Ana bwana ana hela yule, lakini sio mtu wa hela.
bwana yule bwana bwana yake ana hela. Bwana yake ana hela ila sio anatoa pesa.
Mtoaji hela.